Kuna watu wanakunywa pombe, wanatamani kuiacha, hawezi kuiacha. Wewe unaweza kuwa unapambana, huyu ni mlevi na achana naye. No, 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 no. Nenda pole pole baba. Lakini leo nataka nikwambie kuna dawa ya kuondoa mzimu wa pombe kwako, kwa sababu Yesu anabatilisha mizimu. Nenda kwenye ukoo, tambiko lolote la ukoo linaanza na pombe. Manake mzimu ndio unaolewa, alafu watu wote wanafuata wa kabila lile. Nenda kijijini, asiyekunywa pombe nani? Kwa mzimu ndio naanza kunywa rubisi au kuanza kunywa mbege au kuanza kunywa kayoga. Kwa mzimu unalewa na watu wa kabila lile tangu asubuhi wanalewa. Ndio maana mtu anaweza kaenda baa saa 12 alfajiri mpaka saa 4 usiku na baada kukumbuka njia. Wewe kanywe buya moja uone mwanangu, unapoteza network. Lakini kwa sababu mure ndani ni babire bankobire. Manake kuna wengine wanywaji humo ndani unknown people wasiojulikana, wanakunywa na baba yako, wanakunywa na mama yako. Leo tunawachomoa. Haiwezekani mtu akanywa kreti ya bia lewi.